Lazima nifike mapema ili kushangilia.
Yanga wamekuwa wakionyesha kwamba
Wanakuwa na confidence kwa sababu ya kile kinachoendelea kati ya Yanga pamoja na Simba. Sasa mimi naamini kwamba hii mechi ya mashabiki wa Simba na Yanga itakuwa ni mechi ya ushindani, tunahitaji heshima. Lazima nijipe imani kama shabiki, lakini kwa ninavyoijua Yanga mara nyingi waga wanazoea kutuonea, sio uwanjani mpaka mtaani, wanazoea kutuonea sana. Mimi binafsi nina imani kwa sababu imani ni kitu ambacho unajiwekea hata kabla kijatokea. Tanzania kwa sababu ya matokeo ya mfululizo, tumefungwa na Yanga mara sita mfululizo, kwa hiyo mara nyingi lazima tunakuwa na wasiwasi. Yaani mimi ninavyokuambia sio uwanjani tu, mpaka mtaani kuna wasiwasi, hakukaliki, kuna wasiwasi sana. Wanatesa sana. Mimi na ndugu yangu
Yule pale bali kwako. Nasikia mateso yanatokea kwako ndugu yangu.
Huyu ananinyanyasa sana, yaani nakaa naye lakini
Inakuwaje?
Unaona, mpaka sasa hivi ninavyokuambia natamani nihame mji. Mimi ndo nimelipa kodi, nimechangia kodi, lakini natamani nihame niondoke.
Hataki
Hataki azungumzie.
Unaona mpaka leo hapa hadi mashabiki wao. Sasa nyinyi ni mapacha. Yaani nyie ni yaani leo mnaanza kusema mapacha kwamba nyie mmetoka kwenye tumbo moja. Mwingine kazaliwa saa 5, mwingine kazaliwa saa 6. Kwa nini
Unaona dharau zake? Ndio ninavyokuambia ananinyima amani sana, ananinyima amani sana. Sema leo ndio mimi nina uhakika leo nampata, leo nampasua.
Huwa anakimbia.
Sio sikimbii. Au nataka nikutajie kikosi cha mimi. Golini Kobi.
Tunamtaka na kodi sisi. Tunamtaka na kodi.
Yanga hiyo.
Mbona leo
Naona amani na
Yaani ujue kwanza na mchezo na Pacome.